Haya basi, kwa mara nyingine tena nilisema nitakuletea picha moja kali ya action, lakini leo nimekutengenezea na kitu cha chini hapo.
Guardian
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Christopher anajaribu kuiba nguvu za dunia.
his
Huyu jamaa alikuwa ni mganga, yani walikuwa wanatumia nguvu za kichawi katika kuiba. Picha hii imechezwa Kiyoruba, lakini tumeweka tafsiri ya Kiswahili kwa hapo chini.
and arrested him.
Anasema polisi walimkamata mtu huyo,
They took the
wakachukua ile dhahabu alikuwa amekwenda kuitafuta, lakini mke wake hakupenda kilichotokea kwa mume wake.
but his happened to her husband.
Hii ni story tunapewa yale yaliyotokea.
It
Akaamua kuwaroga wale waliomuua mume wake.
killed her husband. She wanted
Alitaka kulipa kisasi kwa kifo cha mume wake.
death
Hivyo basi alisoma damu ya mume wake na alisema kwamba haitapotea bure.
and for vain. One of the
Mmoja kati ya wauaji alikwenda kwa mganga wa jadi, mganga wa kienyeji, kujikinga yeye mwenyewe na hizo nguvu za giza.
protect from power. The witch
Mganga akampa jini la kumlinda, na hili jini lilifahamika kwa jina la Jungwa.
no to
Hii ni picha inaitwa Jungwa, kukabili maisha ya kijana huyo.
was entered,
Jini likaingia kwenye mwili wa kijana huyo,
but he
lakini alikuwa tayari amekwisha kurogwa na ule mwanamke.
bow did it
Nguvu haikufanya kazi ipasavyo, kwa sababu mvulana alikuwa tayari amekwisha kufa.
because he turns into
Alibariki alikadiri na kuwa kiumbe cha ajabu, akaishia kuua watu wasiokuwa na hatia.
killing
Umeona, baada ya yule mtu kufa, basi yule mtu akafuka na kuwa sasa kitu cha ajabu. Polisi walimkamata,
but he escapes
lakini alitoroka kule gerezani
and becomes a
na kugeuka kuwa muuaji hatari.
more
Kadri alivyonyonya damu za watu, ndivyo alivyokuwa na nguvu za kutokuonekana kwake. Umeona mambo haya? Picha inaitwa Jungwa, the black soul inside the boy. Basi tunakuja huku Yoruba, katika mji mmoja huko Nigeria ya kaskazini. Huku maisha yaliendelea kama kawaida. Tunajaribu kuleta picha za kisasa, picha za kitaalamu, picha ambazo dunia nzima itakwenda kuangalia. Unajua tena sasa hivi tunakwenda na ukweli na uwazi. Kwa hiyo hatutaki vitu ambavyo ni vya kubahatisha bahatisha. Kama umesoma basi utaona kilichokuwa kikizungumzwa hapo kwa subtitle ya Kiswahili. Tunataka tutengeneze movie za hivi, na huu ni mfano wa kwanza wa kuigwa.
Ugonile baba.
Samani, salamu baba. Salamu.
Linkafu.
Hiki sijui ni Kinyakyusa. Gonile baba.
Bagonile
Wadogo zangu hawajambo?
Wakafu.
Hawajambo mwanangu.
Mijango.
Umepata ujumbe wangu?
baba.
Baba, siwezi kuwa mchawi mimi.
Ukuja ndosi.
Ukweli ndio huo, siwezi kuwa mchawi.
Okolege itoro.
Unisamehe kwa hilo. Akaambia mwanangu, hapana baba.
I can't do what you want.
Siwezi kufanya unachohitaji.
Can't you see that
Huoni kwamba ninafanya biashara yangu kwa furaha?
doing my business and
Sasa kwa nini nije kuwa mchawi?
I can't be a witch.
Siwezi kuwa mchawi kwa kweli.
Look,
Tazama,
I'm getting old.
nimezeeka tayari na nimeshastaafu sasa hivi natakiwa ni staafu.
Please.
Tafadhali kuwa na huruma na mimi.
No, Daddy.
Hapana baba.
Okay.
Sawa. Alichukua begi alilokuwa nalo, akaambia shika hii. Utajua utatumia au utatumia.
Okay.
Okay, mimi naondoka, mzigo huu hapa.
If you will change your
Utanipigia ukibadilisha mtazamo wako.
I'm leaving.
Mimi naondoka. Utaniambia pindi utakapobadilisha msimamo wako. Naenda zangu. Binti mkoba kichawi huu hapa. Amekabidhiwa na baba yake. Sasa na uamuzi wa kuchukua au la.
Dad.
Baba, huu mzigo ni wa kwako. Hapana, hiyo ni ya kwako.
That is yours.
Kaa nayo. Haya.
Sasa binti akachukua ule mkoba na kutoka nao. Akafikiria afanyeje, ni kwenda kuutupa. Akautupa ule mzigo huko. Hakutaka mambo ya kishirikina. Baba atajua na uchawi wake.
You to your father like that.
Sasa hukupaswa kuongea na baba yako namna hiyo.
Do you hear him?
Umesikia kila kitu kumbe? Anasema ndio, kasoro ile lugha ya kikabila ndio sikuweza kuelewa.
My father is
Baba yangu ni mganga wa jadi.
a witch.
Ananihitaji mimi niwe mganga pia. Nini?
And what do you say?
Na wewe umesemaje?
Refused it.
Nimekataa.
Oh, Tupeligwe, I'm very sorry.
Pole sana Tupeligwe. Hakuna shida. Haya. Maisha akaendelea. Anamuita Tupeligwe.
How could you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Our father loves us so
Baba yetu alitupenda sana.
much. He wants to share.
Ndio sababu alitaka kutushirikisha kila kitu chake.
So don't you even...
Kwa hiyo umekataa hata kumkaribisha baba nyumbani kwako. Tambua kwamba yule ni baba yetu.
You know he is about
Unajua anakaribia kustaafu.
to teach us.
Anahitaji kutufundisha baadhi ya mambo.
No.
Hapana, siwezi kukubali vitu vya namna hiyo.
Cannot. That is not a gift.
Hiyo sio zawadi.
Of which?
Hii ni aina fulani ya uchawi na mimi nimeitupilia mbali.
Where?
Wapi?
Atuganile. I said,
Atuganile. Nimesema wapi?
Stop it.
Tafadhali acha mambo.
School.
Wewe ni mwanafunzi, yakupasa uende kumaliza kwanza masomo yako.
Do not dare to.
Usithubutu kumiliki hivyo vitu. Sija, hapana.
Want is to see my father.
Nachotaka ni kuona babangu anafurahi. Nitamiliki wa uchawi. Naondoka.
Atuganile.
Atuganile.
I hate you.
Nakuchukia. Binti alimwambia dada yake anamchukia kwa kile kitendo alichokuwa amefanya. Miaka miwili baadaye, katika misitu fulani huko Yoruba, ndani ya misitu hii leo, misitu ya Yoruba, kuna mtu alikuwa anaishi ndani ya msitu mkubwa, msitu wa maajabu. Alichuma uyoga fulani wa kiaina madingofonyo. Tunajua tena wa jamaa zangu wadudu wa chuga. Naam, kaweka vitu sawa. Huyu mtu ni nani ndani ya misitu hii? Wow, kuna vitu alikuwa anachuma changanya changanya na madawa fulani na zile pilipili pori. Umeshawahi kuziona zile pilipili pori? Hizo zinaliwaga na wanyama tu. Hawa waliozaliwa Bongo hawezi kujua hizi pilipili pori zikoje. Takuwa wamedip sana.
Huyu ndio Jungwa. Alihisi kuna watu wanakuja. Ndege wenyewe waliruka namna hii, ndani ya msitu namna hii. Jungwa. Eh bwana, mwamba alishahisi kuna vitu haviko sawa ndani ya msitu, vitu kama predator hivi. Akaangalia kwa makini, ni kitu gani hiki? Mwamba hajawahi kuona kama msitu hivi, kama majani anatembea tembea. Kabidi mwamba asogee. Halo, ni hatari. Sasa ikabidi mwanamume kukimbia. Huo msitu unatisha. Hicho ni kiumbe wa aina gani? Angalia kwenye tope ndo anaonekana. Eh bwana. Sasa jamaa anafuatilia. Halo, akagusa yale maji naye. Namna hiyo. Ni mambo ya kushangaza kidogo. Akanusa. Eh bwana, kuna nini huko? Kuna kitu akikuelewa, hajakielewa. Sasa kabidi kukimbia mwendo wa kunye. Hey, alijua hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Wow, mambo ni moto. Yes.
Fiki.
Eti nini?
Ndibwene.
Anasema nimeliona.
Ko.
Wapi?
Rikusuruka kuitongo.
Ameshuka kutoka juu.
Tukuligoka lili.
Leo tutaliua. Leo lazima tuliue. Sasa wakaanza kusaka nyoo. Wanatafuta.
Nene ndubwene ulejajo.
Hujaona alama za nyayo?
Vuka kula.
Anasema wewe nenda huko na mimi niende huko.
Uningovuka kula.
Wakagawana majukumu. Hani walinzi wa msitu. Somewhere in East Tanzania. East Africa Tanzania. Sehemu fulani huko Afrika ya Mashariki ndani ya Tanzania. Wanaweza kujua ni wapi. Eh bwana, hili ni picha la kijanja sana. Wanaume wanakuja. Haya ni majeshi yetu wenyewe. Jeshi la East Africa, Afrika Mashariki TZ. Picha inaitwa Jungwa. Watu ni mtafutano. Askari waliingia ndani ya msitu kwa sababu waliona kuna kitu ambacho kiko ndani ya msitu na kimeteketeza watu wengi. Hivyo ilibidi kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanadhibiti hali mapema na ikiwezekana kulidhibiti hilo kiumbe ambalo liko ndani ya msitu. Baba alikuwa ni msakanyo. Ni noma noma. Eh bwana, kaeka vitu vyao sawa.
I think we are almost here.
Nafikiri tunakaribia huko.
I don't think so.
Lakini huku ni wapi? Ila wanafuata ramani.
The place on map is covered in drought.
Anasema hapa anakwenda kwenye pango lenye ukame, lakini hili ni eneo limejaa kijani na maji mengi.
This place is full green and a lot of water. How can you assure me that this is our target?
Unahakikishaje kwamba hii ndio shabaha yetu?
Geography never wrong.
Akaambia jiografia haijawahi kuongopa hata siku moja, na maamuzi ni yangu.
Decision. Or
Kwa hiyo tunafata mujibu wa ramani.
All about map.
Kwa mujibu wa ramani, hivi wewe ni kiongozi wa namna gani?
What kind of captain you are?
Consider.
Zingatia unaongea na nani.
Hey boys, calm down.
Vijana, tulieni. Kwenu wapole.
Do not forget that we are hunting a ghost.
Mnajua kwamba tunamwinda jini.
Maybe it's in our head.
Tunakwenda lipo kwenye vichwa vyenu. Inawezekana yuko juu ya vichwa vyenu. Mara kitu ikapita ghafla. Ah, wakawa kwa makini. Ah, mambo ni mazito. Sasa mtaalam Jungwa yeye alishawaona askari hao kwa juu. Aliwaona kwa chini, yeye yuko juu. We fire, shambulia! Wakaanza kupiga risasi za kutosha. Chafua msitu, mwamba ni mbele. Harakati sio poa. Hebu tulizeni risasi. Hebu twende haraka. Haraka haraka wakatoka mzee baba. Noma noma. Ni mtafutano, ni msakanyo. Sasa jamaa alishawachenga. Kumbuka wako wawili hao. Askari wanafuatilia. Eh bwana. Mdogo mdogo. Kapita upande wa pili. Yap. Askari wanazidi kusonga mbele. Wamechemka. Tazama huku na kule. Bado ni mtafutano.
Stop!
Simama. Kasimama.
Where are we going?
Unaenda wapi?
Don't you know that you have to go?
Kwani hujui kwamba tunafuata nini? Tumemfuata jini.
Ghost.
Yule sio jini, yule ni binadamu.
Boy.
Ni kijana tu. Hasa sisi tunamfuatilia kijana.
It's just a boy.
Ni mvulana tu.
How sure you are?
Una hakika gani? Kule!
Don't shoot!
Akaambia msishambulie. Jamaa akaunga.
Let's move!
Twende tumfuatilie. Waligundua ni binadamu wa kawaida. Sasa wanamfuata. Ni mwepesi na anakimbia kinyama. Mbele mbele yao.
Don't shoot!
Msishambulie. Kaambia tulieni jamani.
Who are you?
We ni nani?
Are you a ghost that we are looking for?
Au ndio jini tunalotafuta?
Soka hapo hapa.
Ondokeni hapo wajinga nyie.
Vilemalema fya.
Weremarema mafia.
This is native language.
Hii ni lugha ya kabila gani?
Who have an idea of this word?
Ni maneno gani haya anaongea?
This is Nyakyusa language, my mother tongue.
Hii ni la Nyakyusa language, Kinyakyusa hiki.
So, you understand what he said?
Unaelewa alichosema?
Okay, tell me what he said.
Kidogo sana. Wewe niambie unamaanisha nini?
He says that we are stupid and we have to leave.
Anasema sisi ni wajinga, yatupasa tuondoke.
Tell him that we are looking for the ghost.
Mwambie tunamtafuta jini.
Ugwe,
Wewe tumekuja kutafuta jini.
tusie nkulonda unsiuka.
Msiuka.
Ifyela fyenu hivyo.
Na silaha zenu hizo za kipuzi haziwezi kumkamata jini.
Babagira kukola unsyuka.
Hamwezi kumpata jini.
Umage ugo.
Isipokuwa panga hii pekee ndio linaloweza kumkamata jini.
Oga unsyuka.
He says that our poor weapons cannot catch the ghost.
Kasema silaha zetu ni za kipuzi, haziwezi kukamata jini.
What?
Nini? Hizi silaha za kipuzi?
This is not poor weapon.
Yaani maisha yetu yote sisi tunatumia hizi silaha.
This is our life.
But you have a
Wewe ndio unasema silaha za kipuzi.
Ikuti ikiera kyako sio cha bulemalema, loli fyetu fika vya bulemalema.
Anasema silaha ya kipuzi, lakini zetu si za kipuzi.
Ifyela fyenu hivyo.
Silaha zenu hizo haziwezi hata kumtoa damu mimi.
Ikabagira kusose
Yaani haziwezi kutoa hata mimi damu.
He said that only tradition weapons can kill the torch, but not ours.
Anasema silaha zetu pekee zinaweza kumuua jini, sio za kwao.
Cannot even cut him.
Yaani za kwao ndio zinaweza kumuua jini, Sisi haziwezi hata kumjeruhi.
Boy is out of his
Nafikiri kijana hana akili.
Ikuti bati ulindemalema loli uswe tukabalemalema.
Anasema huna akili, lakini sisi tuna akili. Jamaa anafanya kumtafsiria.
Ndinde malema
Mimi ni mjinga sio?
isakagerapo.
Njoo, njoo karibu uone kwamba mimi ni mjinga.
He said try him.
Anasema mjaribuni muone.
Really?
Kweli? Njoo muone.
Stupid ndema.
Mjinga huyu mpumbavu, ngoja tumuonyeshe kilicho bora.
Let me show you something special.
Yeye anaona kwamba yeye ni special.
Take this.
Hebu kamata hii. Tumfundishe adabu. Ukapigwa spari. Makamanda wanajiamini. Dogo ni waya. Say. Hello. Say. Alikutana kisago. Yeba. Hello. Say. Asai. Kudadeki. Jamaa mwenyewe alikubali. Huo mzigo sio poa. Kajaribisha tena. Say. Kaa vizuri, akapelekewa fire. Akapelekewa fire. Eh bwana. Dogo ni noma. Akakutana nacho kingine. Akachomoa bastola.
Ah.
Ah.
Koma.
Piga tuone.
Captain, he said shoot.
Kiongozi. Amesema piga.
Oh?
Oh?
Really?
Piga. Ah. Kampiga chuma, hamna kitu. He? Ah, kafanya kufuta. Babeki.
What the?
Ni nini wazee?
Who are you?
We nani?
Mbabulile.
Nimekwambia silaha zenu za kipuuzi
Fyera fyenu vya bulemalema. Ila fikabagila kugoga une.
kama haziwezi kuniua mimi, zinawezaje kumua jini?
Fikabagila kugoga usyuka.
Eh? Zinawezaje kumua jini?
I am not
Mimi sio adui yenu, namwinda jini vile vile.
I
Nimekuja kulitafuta hilo jini.
ghost that you are after.
Yaani kila mnachokitafuta nyie. Unazungumza pia Kiingereza?
Yes.
Ndiyo.
What is your name?
Jina lako nani?
Ambakisye Mwakyusa.
Naitwa Ambakisye Mwakyusa. Ambakisye Mwakyusa. Wanawake wakiimba wimbo wa kikabila kijijini kwao. Sasa wakakaribishwa kijijini kwao.
Baba.
Baba,
Baba.
baba, nini?
Ugoisa.
Njoo baba, kuna wageni huko. Baba ikabidi atoke. Baba mzee amechoka, umri umeenda. Ha?
I told you,
Kama nilivyowaambia, mimi sio adui yenu.
not your enemy. Meet my family.
Kutana na familia yangu.
That is my father, Mwakyusa.
Huyu ndio babangu, anaitwa Mwakyusa.
He is suffering from
Anasumbuliwa na koma kwa muda mrefu sana.
He collapsed when he tried to fight a ghost.
Alipooza muda mara moja tu baada ya kupambana na jini.
And that too,
Na wale wawili ni dada zangu, Augenila na Tubeligwe.
Atuganile and Tupeligwe.
Atuganile na Tubeligwe.
Obani aba?
Nani hawa?
Vasikari.
Hawa ni askari wamekuja kutafuta kiumbe.
Vatigisile kulonda kinyamana.
Kanunu.
Haya, jambo jema.
Ikutongera amaka.
Wanatuongezea nguvu.
Elo imyenda iyo.
Tukio inabidi watoe hizo nguo zao.
My father agreed.
Baba yangu amekubali kwamba mtaungana na sisi.
That you can join us. But
Lakini mnatakiwa mtoe hizo nguo zenu.
you must take off your clothes
Naam. Hii ni sehemu ya pili. Nini kinakwenda vigongo vyetu?
because you must be in traditional look.
Anasema kwa sababu mnatakiwa mfuate mila na tamaduni, kwamba lazima mvue nguo zenu.
Stupid.
Anasema huu ni upuzi.
We are soldiers.
Sisi ni wanajeshi, hatuwezi kuvua mavazi yetu.
We can take off our combat.
Hatuwezi kutoa kombati zetu.
I think you saw how
Na tunaona, nafikiri umeamua kuwa na uwezo wako.
trusted.
Yatupasa kuwaamini wa jamaa.
What kind of captain?
Wewe ni kiongozi, tulia, kelele.
Shut up. Watch your mouth.
Chunga mdomo wako.
Okay.
Sawa? Mimi sihusiki kwa hili.
I'm out.
Mtapambana wenyewe.
Forget about him.
Achana naye, tupo tayari kwa nini kinachofuata.
We are ready. What next?
Nini kifuatacho? Mzee akasema sawa.
Atuganile,
Atuganile, watoe nguo zao kisha uwapatie silaha za asili.
take their clothes off and give them the traditional weapon.
Yes, brother.
Sawa kaka.
Tupeligwe.
Tugaligwe. Twende.
Tubuke.
Tuvuke.
Enankam.
Sawa ndugu.
You.
Wewe, nyie njooni.
Come.
Nifuateni. Ikabidi iwe hivyo. Haina namna.
And you?
Na vipi kuhusu wewe?
Just say I'm out.
Nimesema sihusiki kwa hili. Sawa, baki hapo. Kabaki na bunduki yake. Mzee kamwangalia. Ha?
Utwambombo.
Mambo vipi?
Tununu.
Poa, konunu.
Where do you learn our language?
Mmejifunza wapi lugha yetu?
My mother speaks, so I learned from her.
Mama huwa anaongea, kwa hiyo nimejifunza kwake.
Oh.
Oh.
Wow.
Wow.
That is magic.
Huu ni uchawi, sio?
Yes.
Ndio.
My father is a witch doctor.
Baba yangu ni mganga wa jadi. Maana weka risasi zake.
Do you think that you can kill?
Unafikiri risasi zako zinaweza kumua jini?
I'm not sure because we tried even to shoot your brother, but we couldn't.
Sina uhakika, tumejaribu hata kumua kaka yako lakini haikuwezekana.
I know.
Najua kwa sababu mdudu anatokana na nguvu za uchawi.
Magic. That's why we use.
Ndio sababu tunatumia pia nguvu za kichawi kupambana naye.
Now I understand.
Sasa nimeelewa.
Do you speak English?
Unazungumza Kiingereza?
Yes.
Ndio.
What is your name?
Jina lako nani?
Atuganile.
Atuganile.
What does your name mean in English?
Jina lako linamaanisha nini kwa Kiingereza?
Love.
Upendo.
Your name is so hard.
Jina lako lavutia sana.
Thank you. And you?
Asante. Wewe je?
My name is Bon.
Naitwa Boni.
It's a good name too.
Ni jina zuri pia.
Another one.
Mwingine?
It's your time.
Zamu yako. Uende ukapambwe na wewe. Okay.
Captain.
Captain. Kiongozi.
What?
Nini?
This is so sad.
Hii inasikitisha sana, kiongozi wangu anaamini nguvu za giza.
The power of magic. Sometimes in life,
Muda mwingine maishani yapaswa kutumia nafasi ya pili, na hii ni nafasi yetu ya pili.
B. I hope you saw the boy here tried.
Na imani umeona kijana nitaka kumua kwa hii silaha ya kipuuzi na imeshindikana.
You call this a stupid gun?
Unaita hii ni silaha ya kijinga? Na hii ndio maisha yetu.
This is our life.
Ha?
I called this stupid because it embarrassed me.
Ninaita kipuuzi kwa sababu imeniaibisha.
Ndio maana nikaita hivyo.
Cannot protect me.
Siwezi kujilinda na kitu ambacho sio maisha yetu.
It is not our life. And you have to join this.
Na wewe inabidi ukubaliane na nguvu hii kwa ajili ya kazi ya Mungu.
I made my decision already.
Nimefanya maamuzi yangu tayari, siwezi kujiunga na nyie. Tumia macho yako na akili yako. Ndiyo, natazama. Vyovyote itakavyokuwa, potelea mbali. Haya,
Remove your shirt.
ondoa shati lako. Toa na shati pia.
Is this necessary?
Kuna ulazima?
Yes.
Ndiyo.
I'm sorry, but I can't.
Samahani, sitaweza kufanya hivyo.
Supposed to wear this.
Unapaswa kuvaa hii. We vipi?
My religion doesn't allow me to believe in magic.
Dini yangu hainiruhusu kuamini uchawi.
I'm sorry.
Samahani. Binti akamtizama, kaona huyu
Another one.
mwingine. Ha? Kazi iko hapa ndani ya misitu hii Nyakyusa Land. Sijui ndio kwa kina Nyakyusa, lakini wamesema ni Tanzania. Sasa tujui ni sehemu gani. Oya, unafanya nini hapa?
What are you doing here? Can't you see I'm naked?
Huoni kama sijavaa nguo?
You are not supposed to be here.
Hupaswi kuwa hapa.
I'm sorry.
Samahani, naweza kuuliza swali?
May I ask you a question?
Swali kama utajali,
If you don't mind.
No problem.
hakuna shida, uliza.
How do you survive in this place?
Mnawezaje kuishi eneo hili ikiwa kuna jini?
Why there is a ghost around here?
It cannot see us.
Haliwezi kutuona sisi kivipi?
This appear when apply
Anasema hutokea pale tu tunapokuwa tuko kwenye nyuso zetu.
a magic in our face. It cannot see us exactly, but it can smell us.
Haliwezi kutuona ndio, lakini linaweza kuhisi harufu zetu.
But I am afraid it will be here as soon as
Lakini na hofu linaweza kuja haraka sana, lina spidi ya hatari.
Why?
Kwa nini?
I was about to wash my body. I removed so now it can see us.
Kwa sababu hapa naosha mwili wangu.
Please, leave.
Yeah, I can see.
Please.
But I cannot leave you alone.
Binti alimwambia ondoka, kwa sababu sasa hivi linaweza kutuona.
I can see.
Ndio nimeona, lakini siwezi kukuacha peke yako hapa.
You know what?
What?
I cannot leave you alone here.
Siwezi kuacha wewe peke yako hapa.
You are so beautiful. You know what?
Unajua nini?
What?
Nini?
You are so beautiful.
Wewe ni mrembo sana.
I can see your dark skin,
Naweza kuona ngozi ya rangi yako nyeusi ilivyo nzuri, macho yako ya duara
round eyes, and your big lips.
na mdomo wako mkubwa
It make me to fall in love.
vinanifanya nikupende. Halo. Binti alihisi kitu.
Not this time.
Sio sasa. Ngoma hii hapa. Umeona kitu kwenye majani?
I think it is here.
Nadhani lipo hapa. Ilo kiumbe.
Do you have it?
Yes, I have it.
Unayo? Kaambia ndio ninayo. Fanya upesi. Unaona anavyomwona? Eh bwana.
You hurry.
Fanya upesi. Akachukua ile dawa akampaka binti. Hii ndio inasaidia wasionekane. Akapotea pap. Yule mdudu akapotea. Haona hamna kitu. Kwa hiyo ikabidi wao watembee na gepu. Waondoke maeneo haya. Se, mambo ni mazito. Ni kiumbe la ajabu, huwezi kuamini. Tulia, jamaa inabidi ampe maelekezo. Kitu gani cha kufanya?
What?
Nini?
It is fine.
Niko salama.
See us anymore because we have this.
Huwezi kutuona tena kwa sababu tupo na hii dawa. Wala usio na wasiwasi. Jamaa akacheka kajua, ah, sawa, hii nimeipenda.
Beautiful.
Lakini wewe ni mrembo sana.
Turn around.
Geuka. Jamaa akageuka.
So you want to tell me that this herb protects the bullet to penetrate the body?
Kaambia ina maana hii hatari sasa. Binti akavaa haraka haraka.
Yes, when you mix with the mushroom by speaking a very special word.
Akaambia ndio, ukichanganya na uyoga kwa kutumia kutamka maneno fulani.
Which word?
Maneno gani hayo?
I cannot tell you.
Siwezi kukuambia. Kamaliza kuvaa.
Captain.
Kiongozi,
So, if I is right,
kwa hiyo unamiliki uchawi sasa? Nini?
even if I shoot you, my gun cannot harm you.
Yaani hata nikupiga bunduki yangu haikudhuru, si ndio?
Is it?
Ndio.
You better mind your own business.
Ni bora ukazingatia mambo yako binafsi. Sasa shauri yake. Wenzake washajikoki vitu. Sauti za ajabu zilikuwa zikisikika.
I two brother to apply herb in.
Halo. Akaambia vipi kaka? Naona sura yako haijakaa sawa. Unajua nini?
You're not your witches.
Sisi ni wanajeshi. Mara kapewa kitu. Halo, kaanza kushambulia. Ameshakula kitu. Halo, nyuma yangu. Njoo msaidie ndugu yangu kiongozi captain. Watu wakaja wa kutosha. Eh bwana, mambo ni mtafutano. Hali ni tete. Wakapiga risasi za kutosha mzee baba. Chuma chuma ikalia. Sio poa. Aha. Ngurumo ya radi ilikuwa inasikika kila mahali. Wow. She. Jomba bado ni mtafutano. Ndani ya msitu. Ah. Boni akanusa. Ah. Tunapita hapa.
What do you see?
Unaona nini?
May I see too?
Anasema naweza kuona pia.
You can't see what I see.
Huwezi kuona ninachokiona mimi.
There are invisible warriors here.
Kuna askari wasioonekana hapa. Sasa angalieni sana. Vile ukaa makini.
Make noise.
Msipige kelele wala msitumie silaha zenu.
Weapons.
But they have to be here.
Lakini walipaswa kuwa hapa. Akaambia watakuja baada ya mluzi wangu. Tulieni.
What?
Nini?
You better trust our power.
Unapaswa kuamini nguvu zetu.
I don't trust that chip.
Mimi siamini hizo nguvu zenu za kipuuzi.
Your blood is up.
Damu yako itakuwa juu yako, shauri yako.
Who do you think you are?
Unafikiri wewe ni nani?
I think you are already who I am.
Bila shaka unajua mimi ni nani. Tayari ushajua.
You're supposed to trust me.
Unapaswa kuniamini mimi.
For what?
Kwa kipi? Kwa hii bunduki nilionayo, kwa hii silaha yangu.
Maybe it is different.
Ukienda tofauti
It can harm you.
inaweza kuwadhuru.
Again.
Jaribu tena kwa mara nyingine.
Come on.
Jaribu.
Albert,
Albert, acha.
Stop it. Captain,
Captain, mi sio kama wewe.
I'm not like you.
Mara ha. Kuna mambo huku. Kumekucha. I say, alimpiga binti risasi baada ya kumwagikiwa na yale maji. Alishangaa anapewa vitu, amuoni kitu kinachomshambulia. Wewe kaa vizuri. Acha ujinga. Tulia, tuliza na silaha zao.
Atuganire, don't worry.
Atuganire, usijali, utakuwa salama.
Breathe slow.
Hema taratibu.
Needs traditional treatment.
Nahitaji matibabu ya kiasili.
Remove your hand.
Ondoa mkono wako.
No!
Hapana, anavuja damu.
I said remove your hand.
Nimesema ondoa mkono wako. Ondoa mkono.
Sorry.
Anaumia sana. Pole pole.
Warriors.
Wapambanaji watamtibia wala usijali.
For her. Toto.
Tatwa. Hawa jamani noma. Kama ilivyo ada. Aha.
Furere.
Umeumia, ameumia, tumpeleke nyumbani wakamtibu. Binti inabidi achukuliwe apelekwe nyumbani kwenda kutibiwa. Jungwa sehemu ya nne.
Are you sure that
Una hakika kwamba atakuwa salama?
Do not worry.
Usihofu. Kwa nini unajali kuhusu yeye? Ni dada yangu yule.
My sister.
she became a part of my life?
Anasema amekuja kuwa sehemu ya maisha yangu.
Part of your life? What about that bastard who tried to kill?
Sehemu ya maisha yako? Kuhusu nini wewe mwanaharamu ulijaribu kumweka dada yangu kwenye matatizo?
Hold on.
Subiri kidogo.
You bastard!
Wewe mwanaharamu, nakwambia mara ngapi uache hiki unachokifanya.
How many times I told you to stop this?
Limzibua. Kajaribu kupambana naye, alipewa.
Who do you think you
Unafikiri wewe ni nani?
Captain!
Kiongozi, achana naye.
No.
Hapana, ngoja nimuonyeshe kama mimi ni kiongozi wako. Limzibua, limpa, lipewa. Achana naye.
Stop it!
Acha, ipo sahihi.
He's right.
Alitaka kuthibitisha.
He wanted to prove.
Alitaka kuthibitisha kwamba tuna uwezo kiasi gani. Kama nilivyokuambia, hii sio nguvu ya kuaminika, bado jamaa amini.
This is not power to trust. Is that you call a protection?
Hii mambo ya mnaita kinga, hii sio nguvu halisi.
This is not a real power. This is the power.
Hii ndio nguvu.
I'm a real soldier.
Mimi ni mwanajeshi halisi. Katema mate. Yes.
We don't have a time.
Hatuna muda, tunapaswa kuondoka sasa.
Go.
Haya, muda umeisha.
Let's go.
Twendeni.
This is our destination.
Huu ndio ukomo wetu.
This is not our destination.
Huu sio ukomo wetu.
Our direction is that the map.
Mwelekeo wetu ni njia hii, kwa mujibu wa ramani unavyotuonyesha.
I don't need to fight you.
Sihitaji kugombana na wewe tena.
I don't want to fight
Sihitaji kugombana na wewe pia, nitagombana na jini kulipiza kisasi kwa ajili ya ndugu yangu.
with a ghost. Avenge my brother. You know what?
Unajua nini?
Let me tell you.
Ngoja nikwambie kitu.
You're not a good captain.
Wewe sio kiongozi mzuri.
My brother died because of your poor belief.
Ndugu yangu amekufa kwa ajili ya imani zako potofu.
No.
Hapana, kaka yako amekufa kwa jeuri yake.
Pride. If you won't believe,
Kama hutoamini utakufa pia.
Die too.
Shauri yako.
No, boys. No more fighting.
Jamani, hakuna kupambana tena.
The ghost is on.
Jini lipo kwenye vichwa vyetu.
It's play with your mind.
Anacheza na akili zenu.
I told you.
Niliwaambia,
I repeat again.
narudia tena.
Huu ndio ukomo wetu kwa mujibu wa ramani.
According to the map. No.
Hapana.
She know where the...
Binti anajua jini lilipo.
If you trust, you
Kama mnatuamini, inabidi mtufate.
Are you sure?
Una hakika? Akaambia ndio.
Where?
Wapi?
Follow me.
Nifuateni. Inabidi kumfuata. Wakamfuata binti. Sasa huku jamaa anampeleka binti home. Binti kajeruhiwa. Hali yake ilikuwa ni mbaya. Baba yuko nyumbani anasubiri, anamuona binti yake. Kiusa, tazame binti yangu.
Mwanangu.
Kimwagile sisi.
Amepatwa na nini? Wamempigia risasi, anahitaji matibabu.
Tuli!
Tuli, Tuli,
Tuli! Wake up!
njoo hapa.
Mkete huyu.
Mtizame huyu. Bidi wamchukue binti waweze kumpa matibabu. Haya,
Chejwane.
ni nani?
Masikari.
Askari.
Balonde.
Watafute. Sasa anawatafuta walipo. Tumia mambo ya Kinyakyusa. Baba yuko wapi? Hey, tulia.
It can harm you.
Sasa nakumbuka ilikuwaje.
What do you see?
Unaona nini?
You better trust power.
Sir.
I don't trust the power.
There are four soldiers with a weapon.
Anasema ni wanajeshi wanne wenye silaha.
And one
Na mmoja wao amempiga risasi dada yetu.
Do you know his name?
Unamtambua jina lake nani?
I mean the
Yaani jina la mtu aliyempiga dada yetu risasi.
our sister.
Ni nani? Albert.
Albert.
Anaitwa Albert.
Atupakise.
Atupakise, rudi. Anamrudisha. Anamrudisha alipo. Yeye imeenda hii.
You have to save her life.
Inabidi uokoe maisha yake.
Stay here for treatment.
Baki hapa kwa ajili ya matibabu.
Prepare the green soup.
Andaa sharubati kwa kijana kisha mpatie.
Just a very little.
Tumia kidogo sana.
Consider.
Zingatia.
Too much.
Ikiwa nyingi unajua itamuua.
I have to go.
Inabidi mimi niondoke.
Enanka.
Sawa dada. Inabidi aondoke. Haya, palikucha siku nyingine mpya. Haya. Sasa wajomba wanasonga mbele.
Wanaume wa shoka, wanaume wa maana.
Wait.
Subirini.
We are almost here.
Tumekaribia. Naweza kuhisi hatari.
Behind the cliff.
Nyuma ya bonde.
There is the pond behind.
Kuna dimbwi nyuma ya hicho kilima.
It stays there.
Anakaa hapo mida ya mchana.
We are here to hunt.
Tupo kuwinda, lakini tambueni kwamba naye anawinda.
That hunt too. For those who
Kwa wale ambao hawajapaka dawa usoni mwao itakuwa shida kubwa.
face, they are in danger.
Tena wako kwenye hatari. Kwa hiyo shauri yao kama mjapaka dawa usoni. Wanaume wanasonga baba. Mdogo mdogo. Wow.
We go down. Follow me.
Tunaenda chini, nifuateni. Wanakwenda chini. Mdogo mdogo. Wako makini.
It is in that pond.
Ni pale kwenye ile shimo.
The place is so quiet.
Sehemu iko kimya sana, sidhani kama mawazo yenu ya kichwani hapo sahihi.
You have to trust the power of
Inabidi uamini nguvu ya kichawi.
We have to kill it to avenge my brother.
We are not here because of your brother. Think about hundreds of people who are
Anasema mazao alipoteza maisha kwa ajili ya hili jini. Fikiria, sio kwa ajili ya ndugu yako mmoja. Ni watu wangapi wamepoteza maisha yao kwa ajili yake?
in order need fresh blood. Who is
Nani yuko tayari kutoa damu iliyo makini? Tunahitaji mtu sahihi.
Soldiers, this is our destiny.
Askari, hii ndio hatima yetu. Hiki ndicho kilichotuleta huku.
We came here for this. Can you all provide blood?
Wale tunaweza kuitoa damu.
Who have a knife?
Nani ana kisu?
And where can I cut?
No, only this one can provide blood. Because it's wounded behind you.
Anasema ni huyu peke yake ndo anaweza kutoa damu. Nyuma yako alipewa
Fresh blood, right?
damu fresh, si ndio? Hii hapa. Ampiga chuma, hakuna kuremba. Si mnataka damu fresh? Tulia, damu ilimwagika namna hiyo. Tulia.
Atuganire, come down.
Tulia taratibu.
Slow.
Who is she?
Nani huyu?
She is my sister. Among
Anasema ni dada yetu. Ni dada miongoni mwetu.
Stop.
Acheni.
Come down. Give it to me.
Tulia, nipatie hiyo. Kaeka silaha chini. Maji yakaanza kutokota mzee baba. Hey. Watu wakakaa tayari. Ngoma hiyo hapo. Kitu la ajabu. Shaona damu. Rudini nyuma. Linakuja. Che. Jamaa karuka nalo. Che. Watu wanashangaa, waanza kulitoboa. Nilipiga kelele. Che.
Maana kitu hakionekani. Mungu wangu. Apiga marisasi. Wala isaidii. Hilo amepitiwa. Kawai panga. Che. Kapita juu yake na nchani. Lo. Mambo haya. Kitu haisiki.
Wait!
Wait, subirini.
After this,
Baada ya hii hilo akapeleka hiyo. Yap. Ah. Wakaliona sasa. Wakaliona. Ah. Ehe. Ni mtu. Sasa alimkanyaga. Halo, umeniona eh? No, alipigwa kofi moja akatulia. Halo. Ah. Ah.
He's gone.
No.
Captain,
Captain. Kiongozi.
are you sure about this?
Una uhakika kuhusu hili?
We lost our brother.
Kuhusu jini, tumepoteza ndugu zetu.
We just remain only two of us. Only
Tumebaki sisi tu.
Captain,
Captain. Fikiria juu ya hilo, wanatumia nini hao?
think
Hawa watu wanatutumia sisi. Fikiria kuhusu hilo.
Hey you.
Wewe, unaweza kuniambia nini kinaendelea hapa?
Going
there is no need.
Hakuna haja ya kuambia, maana ulishuhudia mwenyewe kile kinachotokea.
And who is she?
Na huyu mwanamke ni nani?
She is one of my sisters.
Ni moja kati ya dada zangu.
But you didn't tell me about
Lakini hukutuambia kuhusu yeye.
She is my sister.
Ni dada yangu Tuli.
She's the one who taking.
Ndio anayemtibia.
Oh.
Ah.
How is Atuganile's condition now?
Vipi hali ya Atuganile?
He's doing
Anaendelea vizuri baada ya kupata tiba.
But
Damu yake ni dawa ya asili, usio na hofu juu ya hilo.
about. Maybe you have to
Labda umhofie ndugu yako ambaye hajapakaa dawa,
apply what herb.
manake sijui nini kitatokea baada ya hapo.
Look at his face.
Hebu tazama sura yake.
Are you good?
Uko poa?
Whatever.
Vyovyote.
Where are we going now?
Sawa. Tunaelekea wapi sasa?
Tupeligwe.
And
Tubeligwe?
We are worried.
Ndio kaka. Tunafuata mwongozo wako. Binti akaangalia wapi kiumbe amekimbilia. Anakagua.
this way.
Kaambia njia hii hapa. Kabidi wafuate njia anayoelekeza binti. Yap. Ha. E bwana. Noma sana.
Jungwa!
Jungwa!
Enough!
Inatosha.
It is time to come back home.
Ni muda wa kurudi nyumbani. Hapana, niache. Napenda ladha ya damu mbichi.
You are not belong here.
Huku sio makazi yako.
I command you to get in.
Na kuruhusu kuingia ndani ya hili chupa.
This is your cave.
Nimesema hapana, hii ndio makazi yako. Kampuliza. Halo. Jungwa amekuwa hatari. Sir. Halo. Ni mtafutani. Mambo ni moto. Haya.
Bora kwenda nyumbani hataki. Wow. Hapana. Jungwa, huu ndio mwisho wako.
Tuvuke kukaja.
Twende nyumbani. Kakata damu. Anapenda kunywa damu balaa. Huyo hapa.
Tuvuke kukaja.
Twende nyumbani.
Tuvuke kukaja.
Twende nyumbani.
Tuvuke kukaja.
Turuke tukaje.
Kukaja.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Tulia.
Only fresh blood.
Damu pekee ndio yaweza kumchanganya. Kachanganya damu. Hii ndio ya kumkamata. Hii ni sehemu ya 4. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu yetu ya 5 na ya mwisho, the final episode? Akampelekea kitu. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Again.
Again, kampa nyingine.
Again.
Tena nimeishiwa mishale.
Out of arrows.
Nimepata, acha tutumie bunduki. Hapana, kelele inaweza kumchanganya.
To confuse it.
Kelele zitamchanganya. Ndio muda wangu, akapiga risasi. Piga risasi mingi. Halo, akapotea. Wow. Bado ni noma. Watu ni mtafutano. Hapo ardhini hapo ndio balaa iliko. Aha, mkono unatokea namna hii. Baba, noma. Babako huyo ana dawa. Mguu mnaenda we. Angalia. Kamatwa mguu namna hiyo. Kavutwa. Kazamishwa ardhini. Hapana. Huyo ameenda. Ardhi kajifunika. Hapana. Haisaidii kitu. Baba. Sasa nini? Nini kinaendelea? Nini kimetokea? Niambie nini hiki?
What is this? All my brothers have gone.
Ndugu zangu wote wamekufa.
All this because of you.
Yote kwa sababu yako.
This is your fault.
Hii ni makosa yako.
No!
Akaambia hapana, sio kosa langu.
Your brother could
Ndugu zako hawakuamini nguvu za giza.
think your life still now.
Unafikiri kwa nini upo hapa hai mpaka sasa hivi?
Why?
Ni kwa sababu unayo hii dawa. Vinginevyo ungeshakufa kama wenzako.
White Harbor.
Da. Hii imekaje? Mwamba inabidi akubali na amini.
I wish if I should.
Natamani nisingewafahamu. Anajuta kwa nini amewafahamu hao. Kwa hiyo naenda wapi? Anaondoka zake. Achana na mimi. Wacha nikapambane na hali yangu.
Let us go.
Twendeni. Wow. Kisanga msangani. Watu wanafanya kuchungulia huko. Baba huko alikuwa anafanya maombi. Binti alikuwa anamwangalia jinsi mzee alivyokuwa akifanya maombi yake. Kijana huko anazidi kusota. Ni noma.
Bon.
Bon. Bon.
Bon.
Bon anaondoka.
What?
Nini?
What do you want?
Unataka nini?
Bon.
Bon.
Him alone. He cannot listen you.
Mwache kwanza.
Why?
Kwa nini?
Why do you come?
Kwa nini umekuja? Ukupaswa kuwa hapa.
Supposed to be here. Because you refused your...
Ulikataa wito wa baba yetu.
I'm not here because
Sipo hapa kwa ajili ya kiusa.
you.
Nipo kwa ajili yako.
I'm not your sister.
Mimi sio mdogo wako.
I live.
Bora ungeniacha nife.
I don't need your help.
Sihitaji msaada wako.
I wanted to finish
Nitaka kumaliza ulichokianzisha.
Atuganile.
Atuganile.
I consider you
Nawachukulia hawa kama ndugu zangu.
Karumbu.
Dada, ondoka hapo.
Ambakise.
Ambakise.
Tupelugi.
Tupelugi.
Atuganile.
Uganile, wadogo zangu.
Ambakisi.
Ambakise, unafikiri hii ndo tamanio lako?
Think that this almost to be mechanic.
Ndoto yako sio fundi wa huyo, ulitakiwa uje kuwa fundi wa magari.
You are What about your hotel
Na wewe kuhusu kazi yako hotelini, ulitakiwa ukuwe hotelia.
manager?
Ndoto yako ulitaka kuwa daktari.
Like this.
Huwezi ishia kwa waganga wa jadi.
Do not teach me what to do.
Usinifundishe kitu cha kufanya.
My dad and his way.
Nampenda baba yangu, natimiza maneno yake kila siku.
Atuganile, stop that.
Atuganile, acha hiyo.
Even though I hate you.
Hata kama umenitibia na kuchukia,
That is aggressive.
hiyo ni ujeuri wako tu.
Aggressive.
Jeuri ndio nini maana jeuri?
Aggressive.
Hii ni kwa bahati mbaya tu.
Coincidence.
Haya, binti inabidi wafuate wenzie, wasonge mbele. Mambo bado ni mazito. Jamani nao,
Stop!
acha.
What are you doing?
Unafanya nini hapo?
Why?
Kwa nini?
There is no need to live.
Hakuna haja ya kuishi wakati ndugu zangu wote wanakula, wanakufa, wamepambana, wanapambania maisha yao.
Quest of
Niambie, kwa nini wewe unajali?
I think you're supposed to be.
Ulitakiwa ufurahi wewe na baba yako, si ndio?
You. I do not forget that.
Usahau kuwa baba yako ndiye aliyetengeneza hili jini.
So please,
Tafadhali niache.
I know what to do.
Najua cha kufanya.
Bonnie, do not be so selfish.
Boni, acha ubinafsi.
No, it's my daddy's
Najua baba yangu ndio chanzo
and impacted.
na imeathiri taifa zima.
It's not a time to talk about.
Sio muda wa kuongelea hilo kwa sasa.
Let's see.
Acha tumalize tulichokianzisha, mambo mengine yafuate.
You said you love me,
Ulisema unanipenda,
don't you?
si ndio?
And you like my dark skin,
Na unapenda ngozi yangu nyeusi, midomo yangu mikubwa,
big lips, round eyes.
macho yangu ya duara.
Do you know why but
Unajua kwa nini nimepona kwenye ile risasi?
they love you?
Kwa sababu pia nakupenda.
You are fine boy, smarter than them.
Wewe ni kijana mzuri, mwenye uelewa kuliko wengine.
You are alive.
Ndio sababu mimi nakupenda. Wewe ni mzima mpaka sasa.
I fall in love with you.
Nimekupenda tangia siku ya kwanza nilipokuona.
So please,
Tafadhali usiniache peke yangu.
don't leave me alone.
Usiniache peke yangu tafadhali. Alipigwa kitu kizito. Angalia! Dawa nyeupe inaondoka. Akavutwa mwamba Boni. Nisaidieni! Mwamba anapelekwa spidi ya hatari. Nisaidieni! Piga risasi hamna, kamwachia. Shit. Uuzi gani huu? Da. Ngoma iko hapa. Bwana, noma. Ngoma hiyo hapo nyuma yake.
Down.
Tulia hivyo hivyo.
Do not move.
Usitembee, tulia hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
You will follow my lead. I will count
Pate mwongozo wangu.
to 3,
Nitakumwonyesha, nitahesabu 1 mpaka 3. 1, 2,
2, 3. Now.
3. Go down. Alikosea. Alichelewa, ondoka. Say, jamaa alikula huyu mwenye kelele. Kapewa vitu. Piga kelele. Twende nyumbani, twende nyumbani. Sasa wakimpigia kelele hizo analegea. Twende nyumbani, twende nyumbani. Kachukua dawa. Twende nyumbani, twende nyumbani. Wow.
I say. Nikisanga. Mpa. Kamata. I say. Dozi inatembea. Wow, ngoma mbichi bado. Eh bwana. Aya. Ligoroma hilo. Ana hamu ya damu. Panda naye. Kolongoto. Kapeleka pumzi ya moto hamna. Say. Noma. Kuwa makini. I say. Akampa. Amepotea. Say. Dozi. Ah, chuma. Usitumie bunduki. Unamchanganya. Acha kutumia hiyo. Kageuka. Ah, binti alikula kitu cha moto. Hapana. Ah. Che, jamaa amini. Huu mzigo si wa kitoto.
What have you done?
Umefanyaje wewe? Ndio umefanya nini sasa?
My sister.
Umemuua dada yangu.
You are.
Ndio umemuua. Nilimpa mangumi.
As I told you.
Kama nilivyokuambia kelele zitamchanganya.
We lost the ghost because
Tumempoteza jini kwa sababu yako pia. Limpa kitu. Basi ndugu yangu basi.
Everybody keep quiet.
Kimya, amerudi.
Do not fight.
Msigombane.
This it
Vita hii itawatafuna nyie nyote.
because no
Kwa sababu hamjui mnapambana na nani.
Atupakisi.
Aputakile, unamaanisha nini? Aputakile.
Your father, you.
Baba yenu amewasaliti.
I knew it.
Nilijua tu.
Our father?
Baba yetu Kiusa. Kaambia ndio.
Where is he?
Yuko wapi?
Come.
Njooni nifuateni. Nifuateni. Kabidi kumfuata. Wow. Haya wanaenda. Wanasonga mbele. Kule. Angalia. Umeona? Kule ndio mambo yote. Wow. Umeona mzee anachofanya? Ehe. Huyu ndo anajaza manguvu yote. I say.
Dad.
Baba. Baba anajaza nguvu. Halo. Ah. Kampiga dawa. Ha? Mpiga chuma. Hapana. Maliza mchezo.
What have you done?
Umefanya nini sasa?
As I told you.
Nilivyokuambia baba yenu ndio chanzo cha yote.
Why you couldn't even defeat this evil? He killed all my brothers.
Ameua ndugu zangu wote. Ona nimebaki mimi tu.
On me. Just me.
Mimi tu peke yangu ndo nilibaki.
Your father deserves.
Baba yako anastahili kufa. Nakuchukia.
I hate you!
Nakuchukia.
If you think I'm wrong,
Kama unahisi nimekosea, chukua silaha uniue. Shika silaha uniue.
and shoot me.
Niue.
Shoot me!
Niue. Binti alishindwa kufanya hivyo. Leta bunduki yangu, leta mimi nimshuti. Shika. Vita hamna sababu. Huyu alikuwa mtu mbaya. Ni kweli. Binti anajua kweli babake hakustahili. Yeye ndio chanzo cha yote. Yule kiumbe yule pale. Jungwa, twende nyumbani. Twende nyumbani. Jungwa. Jungwa, twende nyumbani. Twende nyumbani Jungwa. Twende nyumbani. Hapana. No. No. Hapana. Anamkusanya Jungwa. Kamweka kwenye chupa, wakaondoka naye, wanarudi zao nyumbani. Basi mzee wakaenda kutoa heshima ya mwisho kwenye jeneza kaburi lake. Jina la Baba, na watu wakarudi kwenye Ukristo, wakamwabudu Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu, kiongozi wa maisha haya tulionayo. Bila Mungu hakuna chochote tunachofanya.
I hope
Natumaini mwisho wetu hautakuwa hivi.
this is our daddy's set.
Baba yetu alipanga haya yote.
He done all this. Now I understand.
Sasa nimekuelewa.
Sorry.
Nisamee dada yangu.
Welcome, my sister.
Karibu mdogo wangu. Nakukaribisha.
You are not supposed to be here.
Hupaswi kuwa hapa.
I'm here to
Nimekuja kutoa heshima ya mwisho.
Which respect?
Heshima gani unataka kutoa?
Atuganile.
Atuganile. Mwache atoe heshima yake. Japo yeye ndo alimuua baba yetu. Basi sawa, hakuna shida. Kaweka heshima pale, maua yake kuonyesha kwamba ameridhia. Poleni kwa kupoteza.
Sorry for your loss.
Ndio manake.
I'm sorry for your loss.
Pole pia kwa kupoteza ndugu zako.
We didn't understand you.
Anasema hatukuelewa, lakini ulikuwa uko sahihi.
We are right.
Basi yale mavimbola wakazika hapo, kuashiria kwamba haya sasa yamekwisha, hakuna tena kitu cha hivyo.
Can we talk?
Tunaweza kuzungumza tafadhali?
You know I cannot say no.
Unajua siwezi kusema hapana, kwa sababu wanapendana. Haya. Lakini kuna mtu alikuja kwenye ile kaburi akafukua ule uchawi akaondoka nao. Ina maana hii ngoma bado inasonga. Haya, mimi sijui nikwambie nini. Hapo ndio mwisho wa kigongo chetu, lakini ngoma hii itaendelea season 2. Hebu twende.
Abanduwe, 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 abanduwe. Tuli bandu bakukaja eta tukwisa tukwimba tukumoga Tuli bandu bakukaya eta tukwisa tukwimba tukumoga.
Leka tukine kine tuli watine tine.
Tutikulila tutikulila ngati tuli bapine pine.
Soka polinguri dosigwe setona jope ya popile.
Tuli wapalapala tukusalasala tutikupela nalinga tusobile. Tusobile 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 tusobile.
Tubakohero bogoni keta warili nsoni.
Bikupelekesa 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 bikupelekesa.